Safi safi sister.
Bwana, maendeleo hayana chama, umekuja leo.
Yeah.
Tuambie kile ambacho umekiona katika mchezo wa leo.
Mechi nzuri, mechi ya kiufundi. Tumeona burudani nzuri baina ya watu wawili ambao wanakwenda kukompiti wenyewe kwa wenyewe kati ya Gamondi na Dabo. Mwisho wa siku Dabo anaingia na approach nzuri ambayo inakwenda kuwapa Azam pointi 3 na magoli 2. Naam.
Unasema Yahya Zaidi leo ndio mchezaji bora katika mchezo wa leo, ni kweli?
Of course, Yahya Zaidi kwa mimi nimemuona ni mchezaji ambaye ame deserve kuwa mchezaji bora kwa sababu nilikuwa nafahamu kabla ya mechi bato kubwa baina ya Azam na Yanga itakuwa ni katikati, na ndio sehemu ambayo imekwenda kuamua matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga wakati wanaingia na Azam wanaingia, approach ya Dabo kwa Azam ilikuwa ni kuwaheshimu Yanga, na ndio kitu kilichotokea. Azam walikuwa na namba kubwa sana nyuma, tofauti na Yanga. Yanga walikuwa mbele, wako wengi zaidi, kwa sababu Azam walikubali kuwaheshimu Yanga, na ungesema kwamba Azam wapishane na Yanga, ina maana Azam wangekwenda kuadhibiwa. Na angalia jinsi gani ambavyo bato la katikati limekuja kuamua baada ya Pacome kupata ile injury ambayo kocha anafanya sabu ambayo sio lazima. Angalia umuhimu wa Pacome katikati unakwenda kuiathiri Yanga na Azam anakwenda kuwahukumu Yanga. Mwisho wa siku Azam anapata pointi 3 na goli 2. Yep.
Kiwango cha Joseph Gede leo nakizungumziaje?
Yule ni mchezaji ambaye inatakiwa Yanga wampe nafasi kwa sababu bado mimi hajawapa wana Yanga kile ambacho wanakihitaji, lakini naamini kabisa watakapompa nafasi na viungo kama wakina Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, ina maana watakapomjua mikimbio, mimi naamini ni striker mzuri sana, atakuja kuipa faida kubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Naam.
Azam waliwazidi wapi Young Africans?
Ya ndo napoongea kwamba kwenye eneo la kiungo ndo limesababisha mambo yote haya unayoona, kwa sababu Azam walikuwa wana namba kubwa sana eneo la katikati, kama mfano Yahya Zaidi, mtu kama Faisal Salum, unakuja kumchukua kina Msindo, kina nani huyu kiungo mwingine au wengine ambao walikuja kufanya sababu kina Nado. Kwa naamini kabisa bato la Yanga baada ya kutoka Pacome, ambao sababu ilikuwa sio lazima zaidi, kwamba ilikuja kuleta shida kuwafanya Azam wa dominate sana katikati, kwamba Aziz Ki alifanya kazi kubwa sana, lakini kulikuwa mbele hakuna msaidizi zaidi yake, kwa sababu kocha alikuja kuona Max Nzengeli amechoka, Aziz Ki kachoka, alikuja kufanya sababu ambayo ilikuja haijakuja kuleta impact kubwa sana kuweza kubadilisha matokeo. Kwa mwisho wa siku ni lazima tukubali kabisa kwa mechi ya leo Yanga wamezidiwa eneo la katikati, na Dabo anastahili sifa na pongezi kubwa kwa kuweza kudeserve matokeo haya.
Mnakwenda kukutana naye mtani mwezi wa 4 kwa kiwango hiki, unadhani mtafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Ligi bado ni marathon kwa sababu Yanga bado ana mechi hii, ni mechi yake ya 20. Simba amecheza mechi 19. Azam hii ni mechi yake ya 21. Yanga ana pointi 48. No, 52. Azam ana 48, Simba ana 45. Kwa hiyo ukiangalia namba zinasoma. Yanga anaweza akadondosha, Yanga anaweza akasare. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana, huwezi kuwalisha watu matango. Hii ni TV kubwa, watu wanaangalia na watu wengi wanajifunza labda kupitia hii interview ambayo naiangalia, wanaiangalia. Kwa hiyo lazima niongee kitu kwenda kuwapa watu ambao hawajabahatika kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubingwa bado mechi ya bado ubingwa uko wazi kwa mtu yoyote, anaweza akafanya vizuri, anaweza akakompete kupata uchampion. Kwa hiyo mimi naamini atakayechanga karata yake vizuri anaweza kuwa champion. Na nikizungumzia mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga, hiyo mechi sister wewe iache kama ilivyo, ina mambo mengi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Atakaye amka vizuri ndo atakwenda kumhukumu mwenzie.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sister.